Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumatatu, yani Februari 17 mwaka 2025, ambapo mchezo huu utakwenda kumkutanisha bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mkondo wa pili ligi kuu ya NBC. Kila mdau anasubiria kuona ni matokeo ya aina gani ambayo yatakwenda kutokea katika mchezo huu, kwa sababu ikumbukwe hili ni duru la salama. Yanga Sports Club wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kukaa vizuri katika nafasi ya kwanza msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku Singida Black Stars wao wakitafuta nafasi nzuri zaidi, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 19, wameshinda mechi 16, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 48 na wao kuruhusu mabao 8. Yanga Africa wana goal difference ya mabao 40 wakiwa na alama 49 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na Singida Black Stars ambao wao wapo katika nafasi ya 4. Singida Black Stars wakiwa wamecheza mechi 19, wameshinda michezo 11, sare ikiwa ni michezo minne na kupoteza michezo minne. Singida Black Stars wamefunga mabao 25 na kuruhusu mabao 15, ya goal difference ni mabao 10, wakiwa na alama 37 katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini tunashuhudia katika michezo 9 ya mwisho Singida Black Stars kukutana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, basi Yanga ameshinda michezo 7, huku Singida Black Stars yeye pia akishinda michezo miwili mbele ya Yanga Sports Club. Hakuna sare kati ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo ni mchezo ambao unasubiria kwa muda. Lakini mchezo wa mzunguko wa kwanza Yanga walikwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Kama unakumbuka, mchezo uliweza kuchezwa katika uwanja uliopo pale visiwani Zanzibar, ni Amani Complex, na Yanga walishinda bao 1-0, bao likifungwa katika kipindi na Pacome Zouzoua. Kwa ni mechi ambayo Singida wanahitaji kwenda kulipa kisasi, huku Yanga wao wakitaka kuendeleza ubabe wao mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars. E bora, kama ni mdau wa Yanga unaamini klabu ya soka Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Singida Black Stars? Like video yetu afu tuambie kwenye comment Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Miloud Hamdi ameweza kutangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huo. Nyota wa kwanza ambaye anatarajia kuanza golini ni golikipa Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Israel Patrick Mwenda. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Shadrack Isaka Boka. Eneo la center back namba 4 klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na Ibrahim Hamadi Bacca, huku center back namba 5 akienda kuanza Dickson Job the Shark, big brain defender. Na eneo la kiungo namba 6 Yanga atakwenda kuanza na Khalid Aucho. Winga namba 7 ambaye atakwenda kuanza katika mchezo ni Maxi Nzengeli mpia ambaye amekuwa na kiwango bora kwa sasa chini ya kocha Miloud Hamdi. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Bas, huku mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Prince Mpumelelo Dube ambaye amekuwa na mchezo mzuri katika mechi ya mwisho ambayo Yanga alicheza dhidi ya KMC. Eneo la kiungo namba 10 Yanga Africa wanatarajia kuanza na Pacome Zouzoua, huku winga namba 11 Young Africans wanatarajia kuanza na Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Young Africans dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars.